Yesu asifiwe. Kuna maombi niliyoyaomba katika pahali hapo ambapo nilikuwa najisikia nataka juu ya mlima, because kama kijana nikipanda kule juu ya mlima nikitembea na kuomba, nilikuwa najisikia I would feel, nilikuwa najisikia niko huru, na pia nilikuwa najisikia kama niko juu ya kila kitu. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nikipanda pale nianze kuomba jambo moja, nilikuwa nasema let everything that has breath praise the name of the Lord. Wakati huo buffalo zilikuwa nyingi, naongea juu ya over 30 years ago. Buffalo zilikuwa nyingi na wanyama wengi sana, kulikuwa watu hawajajenga sana. Na nilikuwa nikisema chochote, iwe nyoka iwe nini, fanye nini? Imtukuze Bwana. Na nikiwa nikiomba na kutembea pale, nilikuwa naomba na ujasiri. Na kuna mambo nilikuwa na neno nasema, nikiwa hapa na possess hapa, na possess hapa na possess hapa. And today I can confess it happened. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu nataka kuongea kwa dakika chache kusema madhabahu inaongea. The altar speaks. Na madhabahu inajibu. Wakati nilikuwa nikiomba pale, nilikuwa naambia Mungu nataka nyumba huku karibu na mlima huu. Leo niko nayo. Nilikuwa nikiangalia pande ile ingine ya Kiserian na possess huko, niko na shamba huko. Naangalia Matasi na possess, niko na shamba huko. Hiyo ni miaka zaidi ya 30 nikiwa kijana nikiombea. Little did I know that I would end up settling in Ngong. Lakini niliomba, nikajiachilia mbele ya Bwana nikiwa na ujasiri mkuu. I was possessing the land. I was possessing the area. Little did I know that I would end up settling in the same place. Madhabahu unapoiweka inaongea. Ya kwanza ningetaka tuweze kwenda katika kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter 8 and verse 20. Sijui kama ya Bosco utatuwekea hapo. Genesis chapter 8 and verse 20. Katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 8 mstari wa 20. Hapa tunaona madhabahu ya kwanza ambayo iliweza kuwekwa na mtu ambaye anaitwa Noah. Genesis chapter 8 verse 20. Then Noah built an altar to the Lord and took some of every clean animal and some of every clean bird and offered burnt offerings on the altar. Just go down there. And when the Lord smelled the pleasing aroma, the Lord said in his heart, I will never again curse the ground because of man. For the intention of man's heart is evil from his youth. Neither will I again strike every living creature as I have done. Nimesema madhabahu inaongea. Huyu Noa au Nuhu alikuwa ni mmoja wa wachache ambao walikuwa ni watu ambao walikuwa wanamcha Mungu katika nyakati zile. Noah ukisoma katika mlango wa 5, Genesis chapter 5 talks about the generation of Adam and it ends at Noah. Noah the son of Lamech. Na ukienda katika mlango wa 6 unaona shida zilipokuja ulimwenguni. Wana wa Mungu, which are fallen angels, wakaja na kuanza kushirikiana na binadamu na wakazaa watoto katika maovu, watoto ambao walikuwa wanaitwa Nephilims. Na Mungu alipoangalia ulimwengu akaona maovu yalikuwa mabaya. Akaangalia watu wote waliokuweko wakati wa Noa, akaona Noa tu ndio aliyokuwa mtu mwadilifu. Na kwa hivyo Mungu akaongea na Noa na akaweza kumwambia atengeneze the ark au sabina, na akaweza kumrescue, akaleta mvua ikanyesha. Kwa hivyo Noa peke yake na watu wake wakiwa wanane, hao ndio tu walioweza kuopona kutoka kwa gharika. Mvua ikanyesha na ikawamaliza ulimwengu wote. Katika mlango wa 8 tunaona baada ya hiyo, after the rains fell, Noah decided to build an altar. Na hiyo ndiyo katika Biblia ndio mara ya kwanza ambapo inatajwa juu ya madhabahu.
First altar was built by Noah. However, there was an altar or an offering that was offered by the sons of these were the sons of Adam, Cain and Abel. Tunaona katika kitabu cha Genesis mlango wa 4, 3, Genesis chapter 4, 3 and 5, tunaona Abel na Kain wakienda kutoa dhabihu. Na Mungu akaikubali dhabihu ya Abel lakini akaikataa. Hebu tusome hapo. In the course of time, Cain brought to the Lord an offering of fruit of the ground, and Abel brought of the firstborn of his flock and of their fatty portions. And the Lord had regard for Abel and his offering. But for Cain and his offering he had no regard. Praise the name of the Lord. Hawa wana wa Adamu wakaja kutoa sadaka. Na Kain akaenda akaleta mazao ya shamba lake. Lakini Abel alienda akachukua ya kwanza. Not that he brought the firstborn of his flock. Alileta uzao wake wa kwanza wa mazao yake. Ni uzao wake wa kondoo yake wa kwanza. Ndio aliyoenda akaichukua akaitoa dhabihu, na yale mafuta yalipochomeka ile harufu ikamfikia Mungu. Mungu akapokea dhabihu au sadaka iliyotolewa na mtu anaitwa Abel, lakini ya Kaini akaikataa. Hiyo ilikuwa ni kama madhabahu, hata kama haikuitwa madhabahu kwa sababu ilikuwa ni wakati wamekuja kutoa sadaka yao. Hebu nirudi kwa mtu anaitwa Noa. Tarudi hapo kwa Noa mlango hapo mlango wa 8. Noa baada ya kuona mvua imenyesha na Mungu ameweza kuwa rescue, akaenda akatoa sadaka mbele ya Mungu, akatengeneza madhabahu. Alipotengeneza madhabahu, akatafuta every clean animal. Note, akatafuta mnyama aliyekuwa ni safi au hajanajisiwa, na akamtoa sadaka. Na baada ya hiyo alipomtoa kama dhabihu, tunaona Mungu alinena mambo. Na nilikuwa nasema madhabahu inaongea. Na tunaona Mungu alisema mambo mawili, henda hapo chini. Mambo 21, mambo mawili ambayo Mungu alinena baada ya Noa kutoa sadaka. Basi Mungu akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema, sitailaani nchi tena baada ya haya kwa sababu ya wanadamu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu akasema hatailaani nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hatujalaaniwa. Ardhi yetu haijalaaniwa. Kuna wakati ardhi yetu ilikuwa imelaaniwa. Bwana asifiwe sana. Pale Genesis chapter 3. Genesis chapter 3, baada ya Ibilisi kudanganya, baada ya shetani kudanganya mwanamke, aliambiwa ardhi imelaaniwa ukaaye. Lakini hapa Mungu akasema sitailaani tena. Jambo la kwanza. Na la pili akasema wala sitapiga tena baada ya haya kila kilicho hai. Sitailaani tena nchi baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya haya kila kilicho hai kama nilivyofanya. Hiyo ni kumaanisha akasema sitaharibu na maji tena kama vile nimeharibu wakati huu. Kwa hiyo Mungu akasema sitaiharibu tena nchi, sitauharibu tena ulimwengu wote kama nilivyofanya wakati huu. Kwa hivyo madhabahu inanena. Na unapoenda katika nyumba ya Bwana kutoa dhabihu yako, kutoa sadaka yako, inastahili izungumze. Bwana asifiwe sana. Hebu tuweze kwenda katika kitabu cha Genesis chapter 12. Genesis chapter 12. Huyo naye ni Abrahamu. Madhabahu ya pili. The second altar was built by Abraham at Bethel. That is in Genesis chapter 12.
Now the Lord said to Abraham, "Go from your country and your kindred and your father's house to the land that I will show you. And I will make of you a great nation, and I will bless you, and I will make your name great, so that you will be a blessing. I will bless those who bless, and those who dishonor will I curse." Hebu teremka hadi mlango mstari wa 8 hapo tuweze kusoma vile Abraham alivyofanya. From there he moved to the hill country of the east of Bethel and pitched his tent, with Bethel at the west of Ai on the east. And there he built an altar of the Lord and called upon the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Abraham aliitwa na Mungu kutoka nchi ya Wakaldayo, akaenenda katika nchi ambayo haijui. Jambo la kwanza, Mungu akamzungumzia na kuenenda pamoja naye. Haijulikani Abrahamu aliwezaje kuwa na uhusiano na Mungu. Haijulikani alihubiriwa na nani au alikujaje kujua about huyu Mungu, kwa sababu kule alizaliwa na kulelewa kulikuwa kwa Wakaldayo ambao hawakuwa wakiabudu Mungu, wakiabudu Jehova, bali walikuwa wakiabudu miungu. Wanatheolojia wengine wanasema pengine mtoto wa Adamu Shem anaweza kuwa pengine alitembea pale akamhubiria, lakini hii haiko hapa hadi wala pale. Lakini unaona Mungu akimuongelesha Abrahamu. Na Mungu anapomuongelesha Abrahamu anaenda ili kuweza kudhihirisha ile uhusiano wake na Mungu. Aliweza kwenda na akatengeneza madhabahu. Tumeona katika huo mlango wa 8 katika Ai pale Bethel, akaweza kutengeneza madhabahu na madhabahu hiyo akaita jina la Bwana. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimzungumzia. Bwana Yesu asifiwe. Na alipomzungumzia alimuahidi kumbariki. Sema madhabahu inanena. Madhabahu yake hii aliyoiweka hapa ikawa ni ya kudhihirisha Mungu atambariki. Jambo la pili, yeye atakuwa wa kubariki wengine. Na jambo la tatu, Mungu ataenda na kumpa ahadi ile. He will be made a great nation. Praise the name of the Lord. So the altar of Abraham spoke. Na wakati ilipozungumza ilisema wewe umebarikiwa. Jambo la kwanza, you are blessed. The second thing, Abraham was told, you will be a blessing. Number three, he was told, you will be a great nation. Praise the name of the Lord. I say the altar speaks. Kigongona nĩ kĩaragia. When you go make an altar and have that close contact with God, have that way of surrendering and letting God have his way. When you have a relationship with the Lord, when you come to the house of the Lord, kneel before God, surrender continuously. When you do that, sacrifice yourself. Unajifunga kula na kunywa ili uweze kuwa na muda na Bwana. Hiyo inaonyeshana ni sacrifice. Unapofanya vile, Mungu lazima atanena. Bwana asifiwe sana. Tumeona amenena na nani? Tumeona amenena na Abraham na akamwahidia baraka. Amenena na Noa akamwambia sitaharibu hii tena. Na ile ya Kaini na Abel, Mungu alikubali ya Abel. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya muda sitaendelea sana, lakini mambo yote ya Abraham, kila pahali alipoweka madhabahu na kuomba, Mungu alimzungumzia. Katika Genesis chapter 13 verse 4, alipoweka madhabahu mara ya pili, Mungu alimnenea na kumwahidi tena zile baraka. Abraham alipoweka madhabahu mara ya nne ni pale mlima Moria, Genesis chapter 22 and verse 9. Alipokuwa akitaka kumtoa dhabihu mtoto wake Isaac, Mungu alinena kwa sauti. Genesis chapter 22 and verse 9. Akaambiwa Abraham, sikiza. When they came to the place of which God had told him, Abraham built an altar there and laid the wood in order and bound Isaac his son and laid him on the altar top of the wood. Just go down there to one. Mungu alinena hapa pia. Then Abraham reached out of his hand and took the Night to slaughter his son. But the angel of the Lord called to him from heaven and said, "Abraham, Abraham." And he said, "Here I am." Do not lay, he said, do not lay your hand on the boy. Do anything, for now I know that you fear God, seeing you have not withheld your son, your only son. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anataka kutoa mtoto wake dhabihu, madhabahu ikanena. Malaika wa Mungu akamnenea, akaambiwa usitoe dhabihu mwanao. Sasa nimeona wewe ni mtu ambaye amejitolea kwangu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo akaambiwa hapana, usiguse mtoto wako tena. Kwa hivyo madhabahu ilinena. Ukisoma katika pia Genesis chapter 28, Genesis chapter 28, wakati mtu anaitwa Jacob alipoenda, Mungu akamzungumzia, akaona ngazi imepanda juu na juu, kupanda juu na chini katika Genesis 28, na akaangalia akasema, kweli hapa ni pahali Mungu alipokuweko. Mungu alimnenea akamwambia, hapa ulipo ni pahali ambapo nitakupatia pawe kwako. Na baadaye Yakobo akasema nini? Akasema, Mungu ukinipeleka kwa mjomba wangu na unirudishe vizuri, nitakaporudi hapa nitaweka madhabahu na nitatoa fungu la kumi ya yote ambayo utakayokuwa umeninenea. Na kutoka pale ndio Mungu akaweza kumbadilisha. Ikawa sasa yeye sio Yakobo, akaitwa jina Israeli. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo madhabahu ikanena, ikabadilisha maisha yake. Alikuwa Yakobo mnyang'anyaji, sasa akawa Israeli, mtu ambaye amebarikiwa. Bwana asifiwe sana. Na tunaona hiyo ukiendelea Genesis chapter 22, unaona vile Mungu aliweza kumbariki wakati waling'ang'ana na mtu usiku, na baadaye asubuhi akaambiwa enenda. Hata kama alikuwa amegongwa ubavuni, alikuwa haendi vizuri, lakini alisema kweli nimejaribu kila kitu, lakini sasa nimekutana na Mungu. Hapa panaitwa Penieli, akaweka pia madhabahu pahali pale. Bwana asifiwe sana. Kutoka hapo maisha yake ikawa imebarikiwa. Na ndiposa sasa kuna wana wa Israeli, wale wameokoka tunalinganishwa na wana wa Israeli. Kwa nini? Kwa sababu kuna huyu mtu aliyeweka madhabahu, aliyeahidi kuweka madhabahu Genesis 28 na 32, tunaona pia aking'eng'ana pahali alipokuwa ameweka madhabahu. Bwana asifiwe sana. Nataka kumalizia sasa, tutaendelea wakati huo mwingine kwa kusema madhabahu yoyote ile yoyote lazima inanena. Iwe ni madhabahu ya Mungu, iwe ni madhabahu ya miungu, iwe ni madhabahu ya ibilisi. Kwa hivyo ni wewe uchague, useme kama Yoshua, I and my house will serve the living God. Kwa sababu ukiwa umejishikanisha na madhabahu ambayo ni ya kishetani, nayo pia itanena na itakuambata. Ikiwa kuna mambo ulifanyiwa ukiwa mtoto mdogo au ukiwa umekuwa, kuna mambo ulifanyiwa pengine ukaenda kwa wachawi au waganga wa kienyeji, hiyo ni madhabahu na inaweza kukusumbua maisha yako yote, kwa sababu madhabahu inanena, inasema huyu ni wangu. Na ndiposa tukija kwa Kristo lazima tubadilike, tujue tumekuwa kiumbe kipya, ya kale ishe na upya ufanye nini? Uanze. Bwana asifiwe sana. Madhabahu yoyote ile inanena. Ukisikia mambo ambayo yanafanyika katika kule wanaita kaya kwa Wagiriama kule coast, katika hizo madhabahu zao za kaya, wakienda vituko vinafanyika. Kwa nini? Kwa sababu ni madhabahu yao ya kitamaduni. Na mambo ya ukipelekwa pale, kuna wanasiasa wengi wakipelekwa pale maisha yao kwisha. Akienda katika kaya aende, inabadilika sasa, mambo ya Mungu yanasahaulika, anaanza kufuata hayo mambo, na akifuatilia hayo mambo mwisho wake unakaribia. Najua mmoja ambaye alikuwa mchungaji wetu, alafu akaingia siasani, kaenda akawa mpaka waziri. Siku moja nikamuona ametoa shati, ameenda kule katika kuingia zile kaya.
And that was the end of that man. That was the end of that man. Kuna wakati alikuwa anasimamia, alikuwa mwangalizi upande wa pwani kama kiongozi, kama overseer wa Deliverance Church. Lakini wakati aliingia kaya akiwa hivyo, kutoka siku hiyo mambo yake iliisha, mambo yake ya wokovu ikaisha, mambo yake ya kisiasa hajulikani, aliisha hivyo. Tukiongea juu ya Wakikuyu walikuwa wakiabudia kwenda kwa Mugumo tree. Hebu uliza wazee wa kale, watakwambia it used to happen. Watakwambia ni kweli watu walikuwa wanaenda, wazee walikuwa wanaenda kuombea kwa Mugumo, na wakiombea ikiwa hakuna mvua, wakitoka hapo mvua inanyesha. It used to happen. Ndio Kasari? Hizo wazee wa kale watakwambia it used to happen because they believed it. Walikuwa wanajua wakienda katika hiyo itafanyika, na kweli ilikuwa mvua inanyesha ikiwa ilikuwa imepotea. Na kuna wengine wanajua au wako na experience, ukienda ukate Mugumo tu unajua unakuta shida inakukuta. Kwa nini? Kwa sababu umeingilia madhabahu ya wenyewe. Kwa hivyo kuna madhabahu ambayo hustahili kuzikaribia, isipokuwa uwe pengine umeenda na upako ukaharibu madhabahu, kama mtu anaitwa nani? Gideoni. Wakati alipoingia akaharibu madhabahu ya baba yake usiku, kwa sababu alikuwa na upako. He had the anointing, he had already sacrificed to the Lord, na ile dhabihu ikaenda mbinguni, na akajua sasa ni anointed of God. Alienda akaharibu madhabahu ile. Hiyo tutaongea baadaye wakati wa kuharibu madhabahu, lakini usiende kuingilia madhabahu hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa wale ambao wanaenda katika uinjilisti na kwenda kuhubiri, Mchungaji Kenyu anajua ukiingia katika mji wowote, the first thing to do is to do what? Si unauzunguka ule na kuvunja-vunja ngome zote ambazo zinazingira ule mji. Kwa sababu msipofanya vile, mtaenda kujaribu kuhubiri na mnaweza kuta hakuna, you are just hitting the wall. Nothing is happening. Madhabahu ziwe za aina yoyote ziko na nguvu zake, na ukizijua basi utajua vile unastahili kufanya. Kwa hivyo sio vizuri kuingilia madhabahu yoyote ile hivyo hivyo. If you have to go, ikiwa unaenda kuhubiri eneo, enda uvunjavunje madhabahu za ile eneo. Bwana asifiwe sana. Lakini usiende kuingilia madhabahu hivyo, kwa sababu madhabahu zina nguvu na pia zinanena. Ukizingilia hivyo hivyo zitakunenea au zinaweza kukuharibu. Bwana asifiwe sana. Na hivyo hivyo sio vizuri kuchezea madhabahu ya Mungu. Usiweze kuchezea altar. Bwana asifiwe sana. Usiweze kwenda kujaribu kuchezea altar. Nakumbuka Yesu alisema juu ya watu wale wawili, the Pharisee and the tax collector. Na yule mfarisayo alienda pale akasema, mimi najulikana, nikija hapa Mungu najua natoa fungu la kumi, mimi niko sawa. Akaanza kujigamba na majivuno. Lakini kuna mtu alijua mimi hapa najua hata Mungu pengine hanijui. Akakaa pale nyuma, yule tax collector akamwambia, mimi Mungu unanijua ni mwenye dhambi, hata sithubutu kwenda karibu na pale madhabahu yako, naomba unisamehe. Na Yesu akasema yule ambaye alikuwa tax collector alitoka hapo akiwa amefanya nini? Amebarikiwa zaidi kwa sababu alinyenyekea juu ya madhabahu. Bwana asifiwe sana. La mwisho, madhabahu inastahili kuongea. Ikiwa ukiona madhabahu haijaongea, ukiona pengine umeenda umejitolea na kutoa kitu na unaona huoni jawabu, jiulize, je, dhabihu yangu ilikubalika? Kwa sababu madhabahu inahitaji kujitolea. The altar demands a sacrifice. Not only an offering. There is a difference between an offering and a sacrifice.
Yes.
An offering ni kitu ambacho unaenda kutoa tu, unajitolea. Lakini inapokuja sacrifice ni kitu ambacho umejinyenyekea. When you talk of an offering in the Old Testament, lazima mnyama angetoa uhai wake afe ili aonekane maisha yake imeenda, ili ile dhabihu ikubalike.
Na ndiposa wakati Kaini alichukua mafuta na kile kingine akapeleka pale, haikukubalika mbele ya Mungu, kwa sababu aliokota tu akachukua akasema niende nitoe. Na pengine ni vile unasema imefika Jumapili, hebu tafute kale ka 50 kamekunjana. Kamekunjana, nikatafute hapo niende nikaweke hapo. Niyo nimemaliza sandi yangu. Alafu unasema sibarikiwi. Ulileta tu offering. Bwana asifiwe. Lakini inapokuja juu, ulileta tu kama Kain offering, umechukua hivyo hivyo ukasema ngoja niende nirushe hiyo. Hiyo ni offering umeleta tu. Kama Kain alivyookota nini? Mboga hivyo. Lakini mtu anaitwa Abel alienda akachukua the first, kusema the first what? Ilikuwa the first fruit of his crop. Alienda akachukua ya kwanza, akaja akaitoa dhabihu, manukato ikamfikia Mungu. Kwa hivyo an altar demands a sacrifice, not an offering. Nimesema tofauti ya offering. Offering ni kitu cha kusema natoa tu, lakini sacrifice ni ile unatoa na moyo wako, unatoa mpaka inakuuma, that which hurts you. Sijasema ya kwamba ati 50 au 10 ni mbaya, hapana. Kuna ile mama alitoa peni moja. That was a sacrifice, kwa sababu hiyo peni ndio alikuwa hakuwa na ingine. Na Yesu akasema kuna wale wametoa mia na maelfu na mengine, lakini huyu ametoa everything that she had. Why? Ilikuwa sacrifice. That is the difference. Ikiwa madhabahu yako unatoa na unaona haiongei, ni kwa sababu hujatoa sacrifice, unatoa offering. Hata zaka 10% your tithe is not a sacrifice. Your tithe is not a sacrifice. Kwa sababu tithe yako kutoa ni vizuri, lakini ni fungu la si umeachwa na naite, na hiyo ni kawaida umefuatilia. Lakini unapoenda beyond hiyo inayotakikana, that's when now it is called sacrifice. Sacrifice ni wakati unajitolea zaidi. Bwana asifiwe sana. Unatoa kitu hicho kinakuuma, pengine ni 100 ulikuwa nayo, unasema nitaenda nitoe 80 au nitoe hata kama nitoe kitu ambacho unajua it hurts you. Bwana asifiwe sana. Kitu ambacho kinaonekana umejitolea. Na ndiposa in Old Testament nikasema sacrifice blood ilikuwa inafanya nini? Inakuwa kwa kuna kitu kinakufa, ndio hiyo sacrifice iwe, ndio hiyo dhabihu iweze kukubalika. It is the same thing when we go to the altar of God, it requires sacrifice, not only offering. Nitaendelea kuanzia hapo next Sunday. Tuombe. Tusimame.